Sasa ule mstari wa 4 anasema hivi: angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia. Yani uzuia, ujira. Ujira ni mshahara. Mshahara nani? Wa wakulima, yani wale vibarua uliowatumia. Ujira wao, mshahara wao, mshahara upi? Mliouzuia, yani mlioudhulumu. Alifanya haukumlipa. Anasema hivi, mliouzuia kwa hila. Sasa kuna ile ujanja ujanja, anafukua fukua. Mbona umeacha majani? Sijui nini hapa, nakukata 5,000. Hiyo ni hila. Yaani anatafuta namna ya kukurusha. Anaangalia hapo maharage mawili matatu uliovunja. Umenivunjia maharage yangu. Hebu angalia hili, angalia lile. Nakukata. Anakukata. Hapo hiyo ni ujanja wa kukuibia. Ujira huu mliouzuia kwa hila. Saa ya kulipana ikifika, mtu anatafuta tu kosa, ajue njaa atakukula hata buku tu. Yaani anakukata tu hata kidogo, yaani usiondoke hivi hivi. Sasa maandiko yanasema hivi, huo mliouzuia kwa hila unapiga kelele. Umemdhulumu, akalalamika lalamika hapo, kwa sababu anakujua wewe ni mdhulumishaji. Wanasema, "Wewe nilijua tu, nilijua sitatoka hapa salama." Ajua kabisa ndo zako. Nilijua. Wakikutana hapo jana na DCI, yaani nilijitahidi hata kuweka kwa tahadhari, lakini maana nilijua tu atakuja kunidhulumu hapo mbele. Sasa wana jinsi mnavyocheka ndio wanachekaga hivyo hivyo. Yaani nili mtu nilijua tu litadhulumu, wanacheka wanaondoka. Imeisha, umewadhulumu kwa sababu walishajua, walishajiandaa kisaikolojia, wanakuacha. Sasa Mungu anasema hivi, hawa maskini mliowadhulumu wameachilia, lakini kile mlichowadhulumu kinapiga kelele. Sijui kama mnaelewa. Kile 10,000 uliomdhulumu mjane ukaenda kunywa bia, inapiga kelele. Inapiga kelele wapi? Huko ulikoipeleka. Kama umedhulumu mali yake ukala, itapiga kelele hapa. Yaani tumbo langu lajaa gesi kila saa. Bado na bado. Na bado sijui tumbo linajaa gesi, sijui jana sijalala. Utalalaje? Kuna vitu vinapiga kelele huko. Umekula haki ya watu, umedhulumu haki za watu. Umeenda kujengea nyumba, itapiga kelele kwenye hiyo nyumba. Umeenda kuanzisha sijui mradi gani, itapiga kelele. Sikiliza, kila unakopeleka kitu ambacho si cha haki, ulichomdhulumu mtu mwingine, umepeleka vilio na kelele kwenye hilo eneo. Kama umeenda kujengea, umepeleka vilio na kelele kwenye kazi yako ya ujenzi. Kama umeenda kununulia shamba, hilo shamba litakuwa la kelele. Wale watu hao walipotezea. Lakini Mungu anasema ujira uliodhulumu kwa hila, uliozuia kwa hila, zinapiga kelele. Kwa kuna sauti Mungu anasikia. Mbona unaacha tu watoto wanakaa huko kwenye nyumba kwa furaha Mungu, na wakati pesa zilizojenga hapa tulizulumiwa sisi? Kelele. Hata hivi vitu ni vya kiroho. Huwezi kama usiposikiliza kwa ile sikio la roho huwezi kuelewa. Lakini achilia mbali na huko kanisani, kule kwetu kule Uchagani kuna nyumba ilikuwa tu ukilala ndani unakuta huko nje. Ukizulumu. Hasa sasa hivi kwa sababu ulokole ni mwingi, haya mambo hayatendeki kwa wazi. Yanakuja tu magonjwa, unashangaa unapitia magonjwa, mnakaa ndani hamuelewani, hamsikilizani, unakuta kuna vita kwenye ulimwengu wa roho inadai kisasi juu ya dhuluma uliofanya juu yao. Hasa zamani kwa sababu kulikuwa hakuna ulokole mwingi na Ukristo mwingi, hao sijui ndo mashetani alikuwa anakuja anakunyanyua huko nje, anakupeleka huko nje. Unalala ndani, unajikuta huko kwenye makaburi. Unarudi ndani kesho yake asubuhi unajikuta umeamkia hapo mgombani, unaondoka mwenyewe. Sasa hivi hivyo vitu pia vipo, lakini havipo kwa staili ile ya zamani. Unaweza ukafa kwa ajili ya mambo ya dhuluma kama una akili ya kutambua, ukajiona tu uko sawa.